Ni shule ya msingi ya King'ongo katika kata ya Muhoro wilayani Rufiji mkoani Pwani. Ilianza kama shule shikizi ikitoa huduma ya elimu ya msingi kwa walioikosa, yaani MEMKWA, mwaka 2012. Taratibu shule hii ikaendelea kuwa na umuhimu kwa wakazi wa vijiji na vitongoji vinavyoizunguka kutokana na kuongezeka kwa watoto katika maeneo hayo. Hatimaye shule hii ikapata usajili na kuwa shule ya msingi mwaka 2017, ambapo sasa ina wanafunzi 444 na walimu 9. Huu ni mwaka wa tatu shule hii ikitoa wahitimu wa darasa la saba. Hata hivyo, shule hii ina vyumba viwili tu vya madarasa ambavyo hutumika na matundu mawili ya choo yenye uzio wa makuti.
Kutokana na uchache wa madarasa, baadhi ya wanafunzi tukaweka programu ya kusomea chini ya miti ili twende kasi ya ufundishaji. Madarasa yanayotumika mpaka sasa ni mawili, ambao wanaingia darasa la saba na darasa la nne. Waliosalia kama hivi madarasa ya awali, la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita wanasomea chini ya miti. Wakati wa mvua unakuwa hatuna namna, huwa tunawachanganya madarasa wote wanafunzi humo kwenye vyumba viwili, kwa sababu hali halisi inakuwa hamna pa kujificha.
Mpaka sasa hatuna hata nyumba moja ya mwalimu, ambapo walimu wanatoka mbali takriban kilomita 7 kuja shuleni, na ukizingatia mazingira ya hapa kijijini hakuna nyumba za walimu ambazo wanaweza wakakaa au kupanga, ila tulipata msaada wa kijiji tu, tulipatiwa nyumba kwa ajili ya kukaa, ambao nyumba ilikuwa ni ya mwenyekiti wa kijiji ambayo aliitoa kama msaada kwa ajili ya wingi wa walimu waliopo, kwa sababu walimu tuko 9 na makazi ya kukaa hakuna. Hivyo aliweza kutupatia kwa ajili ya kuweza kupunguza ule umbali wa walimu kutoka mbali kuja shuleni.
Hatua kadhaa zimeanza kuchukuliwa kwa nguvu za wananchi ili kuboresha walau mazingira ya shule hii, japo kwa kasi ndogo.
Sisi kama uongozi wa kijiji kwa kushirikiana na wananchi tumeliona kupitia vikao vyetu vya halmashauri pamoja na mikutano mikuu ya kijiji, tumeweza kuhamasisha wananchi, wameweza kuchangia fedha taslimu na nguvu. Kama mnavyoona kwa upande wa kushoto hapa, ina maana kuna choo cha kudumu ambacho kinajengwa. Choo hichi ina maana kinajengwa kwa nguvu za wananchi na tunatarajia kugharimu takriban kama milioni 3,200,000 mpaka kitakamilika. Kitakuwa na matundu matatu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rufiji anatoa matumaini kwa wananchi wa King'ongo na maeneo yake jirani.
Sisi kama halmashauri kwa mwaka huu wa fedha wa 2019/20 kupitia mapato ya ndani tumetenga milioni 55. Kati ya hizo milioni 40 tumezitenga kwa ajili ya madarasa mawili na milioni 15 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu. Lakini naomba tu nichukue nafasi hii kwamba kuishukuru serikali kwa sababu pia kupitia TAMISEMI kwa kupitia programu ya EP4R iliweza kutoa shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa maboma. Na pale pia kulikuwa na boma ambalo tulikuwa tunajenga siku za nyuma, lakini ilikuwa halijakamilika. Kutokana na kutolewa kwa fedha hizo na kwa kushirikiana na wananchi tumeweza kufikia hatua ya kupaua chumba kimoja cha hicho darasa na kipo kwenye hatua ya kuweka madirisha na milango. Nafikiri mmetembelea hapo, mmeweza kuona. Na pia taratibu za kukamilisha jengo hili kwa kushirikiana na nguvu za wananchi zinaendelea, kwa sababu wananchi wanaonyesha uhitaji mkubwa na wao ndio hasa wali raise concern hii ya kuwepo kwa shule hiyo pale mahali.
Bila shaka, ili kuwapa haki ya usawa katika kujifunza wanafunzi wa shule hii, kasi ya kuboresha mazingira yake ni muhimu. Faraja Sendegea, hii ni makala ya Ufunguo.